Ukiambiwa uzungumze in general, Daktari Samia mgombea wa CCM ana ujumbe gani ama ni nini ambacho anafikisha kwa wananchi mpaka kwenye alipofikia kwa sasa? Nini ambacho anataka kukifikisha kwa watu?
Kwanza nipende kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anawaonesha Watanzania miaka 4 tangu awe rais kuanzia tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021 mpaka leo tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2025 amefanikiwa na anaomba ridhaa kwamba iwapo atachaguliwa tena mpaka 2030 atachora ramani mpya ya Tanzania kisiasa, kiuchumi, kijamii, kidiplomasia na kistratejia. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi bado inaendelea kuwahudumia Watanzania kujaribu kupunguza changamoto tulizonazo. Rais Samia alichukua nchi baada ya hayati Magufuli kufa. Kwa toka 2015 alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo kuna miradi mingi ya serikali ya awamu ya 5, serikali ya awamu ya 6 imeimaliza. Tumeona Standard Gauge Railway kwenda Dodoma, watu wanakwenda Dodoma. Tumeona nani la Mwalimu Nyerere bwawa limekwisha, tumeona daraja la Magufuli kule Sengerema na miradi mingine mingi. Shule zimeongezeka, hospitali, ndege zimeongezeka, kilometa za rami na barabara zinazidi kuboreshwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haijabweteka kutawala nchi tangu uhuru, labda tuseme tangu CCM ianzishwe tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 na kabla ya hapo tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo CCM inafanya vizuri na inaomba ridhaa kwa Watanzania waendelee kuichagua. Lakini yote kwa yote, ujumbe wangu nawataka Watanzania, kama Mtanzania kwenye hichi kipindi cha uchaguzi, kwanza inabidi usimame, pili usikilize sera za wagombea wote. Mtanzania anapaswa kusimama kusikiliza sera za wagombea wote. Lakini pili, kwa wale Watanzania wenye uwezo wanapaswa kusoma miongozo, ilani na itikadi za vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi, na ikifika Oktoba 29 Watanzania tujitokeze kwa wingi kupiga kura kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tusipige kura kwa mihemko, tupige kura. Yako ni sauti yako, heshima yako, utaifa wako, haki yako na uzalendo wako. Na tutakapoenda kupiga kura kwa njia ya demokrasia, tutakuwa tumelinda dola kwa busara. Lakini mara baada ya kupiga kura, kama Mtanzania, ondoka kwenye eneo la tukio, usubirie matokeo rasmi kutoka kwenye Tume ya Taifa Huru ya Uchaguzi iliyoboreshwa, sio kutumika kwa ajili ya kufanya uasi, vurugu, uvunjifu wa amani na masuala mengine ambayo yanaweza kukupelekea ukaingia kwenye migogoro na vyombo vya dola.
Tuna siku kadhaa tangu kampeni zianze.
Zilianza tarehe 28.
28 mpaka leo. Mambo gani makubwa ambayo yameibuka kwa kipindi hiki ambacho tumeshuhudia, wengine wakizindua jana, wengine alizindua Chama cha Mapinduzi siku ya kwanza kabisa mpaka leo, mambo gani ambayo umeyaona tangu hizi harakati zimeanza?
Mimi nimeona mambo kama matano hivi. Moja, CCM ni chama ambacho wana uwezo mkubwa wa kufanya hizi shughuli za uzinduzi wa kampeni kwa sababu wana mitaji ya watu, wana wanachama zaidi ya milioni 12. Lakini pia walitengeneza ulinzi mzuri structure. Lakini chama kingine kilichozindua tarehe 28 ni chama cha NRA kilichozindua mkoani Kigoma, ambacho ajenda zake zilijikita usimamizi wa rasilimali za taifa na usawa. Lakini pia hiyo tarehe 28 chama cha wananchi CUF kilizindua kampeni jijini Mwanza, mgombea wake anaitwa Gombo Sambito Gombo.
CUF alikuwa jana.
Kabla hapo walizindua jana.
Walizindua jana CUF.
Gombo yeye alisema ahadi zake zinafanana kama za Mheshimiwa Rais kwamba huduma za afya itakuwa bure. Alisema elimu bure, alitoa ofa nyingi sana. Sasa vyama vingine vimekosa engagement kwa sababu ya diplomasia ya habari, media diplomacy. Kuna kitu kinaitwa media diplomacy. Vyama vya siasa vinatakiwa vijenge mtandao na waandishi wa habari, wahariri na wadau wengine ili taarifa zao zifike kwa haraka, kwa sababu hii Tanzania ni kubwa sana. Kuna baadhi ya vyama haviwezi hata kutembea nusu ya nchi. Kwa hiyo vyama vingine tunakosa taarifa kwa sababu hawajaengage na vyombo vya habari ili kuwafikia watu walioko mbali na kuwajua sera zao. Kingine ambacho nimekiona, nimegundua kuna baadhi issues. Unajua Bwana Mtei, kwenye siasa kuna ajenda zinazoakisi maisha ya Watanzania na kuna ajenda ambazo hazitekelezeki na kuna ajenda ambazo zinaweza zikamfanya mwanasiasa kuwa maarufu. Ajenda zinazoakisi maisha ya Watanzania, shida ya Watanzania. Mfano, nina ndugu yangu anaitwa na Mcheche, yuko Tunduru. Yeye anataka soko la korosho la uhakika. Ukimwambia kwamba nikiwa rais sijui nitafanya hiki, hawezi kukuelewa. Kwetu sisi ni Mwamgongo Kigoma, very interior ziwa Tanganyika. Tunataka barabara kutoka Mwamgongo Kigoma mpaka Mwandige iende mpaka Kigoma mjini, ili tuweze kupeleka mihogo yetu, samaki zetu na mazao yetu kwa uhakika. Tunataka umeme wa uhakika, tunataka maji ya uhakika, huduma bora za afya. Hiyo ndio shida yetu sisi. Lakini kuna wagombea wengine wana ajenda za kisiasa kwamba mimi mkinichagua nitafanya hiki. Ni jambo ambalo ni unrealistic, yani haliwezekani kwa wakati huo. Mfano mtu usema mimi mkinichagua labda nitamfunga fulani, mafisadi wote watafungwa. Ni kweli.
Japokuwa hatuko hapa kukosoa ajenda za watu.
Atafanya hivi. Mwingine anasema mimi mkinichagua tutalima bangi. Sawa, ni tunaongeza pato la taifa, lakini je, ndio shida zetu za msingi hizo? Kwa hiyo ni muhimu Watanzania, ndio maana nimesema watu wasikilize, wawasikilize wagombea wote. Ukishamsikiliza mtu utafanya tathmini ya kinifu na upembuzi wa kina. Je, hichi kinachoongelewa kinaendana na Watanzania? Je, hiki kinachoongelewa kinafaa kwa mustakabali wa nchi yetu? Je, hizi sera za wagombea zinaweza kulinda umoja na mshikamano wa kitaifa? Hizi sera za wagombea zinaendana na dira ya maendeleo ya mwaka 2025 mpaka 2050? Huyu mgombea wetu ana uwezo wa kufanya kazi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Huyu mgombea wetu anaifahamu vizuri historia ya nchi yetu, jiografia yetu na rasilimali zetu kwa kina? Huyu mgombea ana uwezo wa kidiplomasia wa kuweza kuendeleza urafiki wetu na nchi rafiki? Je, huyu mgombea anajua maadui zetu sisi kuanzia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, Umoja wa Afrika na duniani kwa ujumla? Je, huyu mgombea wetu ana uwezo wa kuiendeleza sera yetu ya kutofungamana na upande wote duniani? Tunaweza tukamchagua mgombea alafu baadaye nchi ikaingia kwenye migogoro ya kidiplomasia kutokana na kauli. Kwa kama Watanzania tunapaswa kuona mbali kama tai na kufikiri kwa kina kama kobe kabla ya kuchukua kura yetu Oktoba 29 kuwapa watu ambao au vyama ambavyo haviendani na misingi ya uzalendo, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mfano, muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar tangu tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 68 tumeungana mpaka leo. Ni muungano wa kipekee duniani. Afrika hakuna muungano mkongwe kama huu. Wapo waliojaribu kuungana wakashindwa. Senegal na Gambia walijaribu, Confederation of Senegal na Gambia na nchi zingine walishindwa kwa sababu sisi muungano wetu ulianza zamani, tulianza kuwa ndugu kabla hatujaungana. Ndo faida tulionayo. Yani uhusiano kati ya Zanzibar na Tanganyika ulianza tangu karne ya 7, watu wanafanya biashara. Kuna jamii yetu Washomvi, watu wa Zanzibar. Ukifanya tafiti unaonyesha kwamba Zanzibar kuna watu milioni 2. Ila Wazanzibari wanaoishi huku bara ni zaidi ya milioni 2. Wazanzibari wanaoishi huku bara wamewekeza vya kutosha, wengine sitaki kuwataja, unawafahamu. Ikitokea kiongozi anakuja anataka kuvunja muungano, hapaswi kuungwa mkono hata kwa dakika moja. Wapo baadhi ya vyama vya siasa vimekuwa vikihubiri kwamba muungano haufai, lakini hao hawajui. Ndio maana tunasema tunahitaji kiongozi ambaye anajua siri za nchi na historia na anaweza akatulinda, kwa sababu taifa lolote linalotaka kuanguka kwanza huwa linaanza kujigawa kiitikadi.
Anajua siri za nchi.
Tukisalia hapo, umezungumza kuhusiana na kugusa shida za wananchi na wagombea wafanye hivyo. Ukimsikiliza mgombea wa Chama cha Mapinduzi tangu alipoanza, alipokuwa Kawe, alizungumza masuala kadhaa ya afya, akazungumza masuala ya elimu. Nimemfuatilia akiwa Morogoro, amezungumza ile juzi kuhusiana na masuala ya kiuchumi, akiahidi kwamba miaka 5 ijayo ni miaka ya kutengeneza nchi ambayo haina uchumi unaotegemea mikopo, haina uchumi ambao unategemea watu wengine. Jana akiwa Dodoma pia amezungumza masuala kadhaa ya kilimo. Kwa kiasi gani sera zake zinagusa moja kwa moja wananchi?
Unajua ndugu Mtei, siku zote kwenye siasa mgombea mzuri ni lazima aguse maslahi ya kihisia, kisiasa, kiuchumi ya moja kwa moja kwa wapiga kura. Siku anazindua kampeni Kawe alisema, sentensi yake ya kwanza kabisa kwenye upande wa afya alisema maiti hazitazuiliwa hospitali kwa kukosa fedha. Hiyo amegusa hisia za watu wa chini ambao ni maskini. Sasa kuna nadharia za uongozi, kuna kitu kinaitwa populist leaders. Populist leaders ni aina ya viongozi ambao angalia wanapata nguvu na mamlaka kwa kutokana na kutetea watu wa tabaka la chini. Magufuli was a populist leader. Rais Samia kusema kwamba maiti zisizuiliwe, serikali itakava zile bills, anamaanisha kwamba anazihitaji kura za watu wa chini, ambao hawa watu wa chini kwa Kiingereza wanaitwa ordinary folk au the commoners. Lakini alisema magonjwa yasiyoambukizwa kama vile saratani ambayo ni kansa, figo yatawekewa bima. Lakini alisema anatoa bima ya afya kwa wazee, watoto na walemavu. Anagusa maisha ya watu wa chini. Lakini pia alisema anatoa ajira 7,000 za walimu, atatoa ajira 5,000 za madaktari, atarasimisha sekta zisizo rasmi kuingia katika sekta rasmi. Hii inamaanisha kwamba Rais Samia anazitaka kura za watu wa chini na anaamini hayo anayoyasema yanatekelezeka kwa 100%. Kwa sababu gani? Rais Samia na Magufuli walisema elimu itakuwa bure 2015. Kuna baadhi ya watu walikataa. Mimi nikawaambia serikali inaweza. Mwalimu Nyerere aliweza kusomesha watu chekechea mpaka chuo kikuu bure. Mpaka mwaka 85 watu waliosoma ilikuwa ni bure na boom, mpaka unapewa na nguo chuo kikuu. Serikali inaweza. Ni ajenda ambayo inatekelezeka, ni swala tu la allocation of fund ili kuweza. Rais Samia alisema ataanzisha tume ya maridhiano na muendelezo wa R4. Zile R4 za Mheshimiwa Rais, ya kwanza kabisa ni reconciliation, maridhiano. Katika taifa lolote lazima kuwe kuna msigano wa hoja na itikadi na kutofautiana kwa itikadi, na ndio maendeleo ya demokrasia. Reconciliation, maridhiano. Akasema ataendeleza resilience, ustahimilivu wa kisiasa. Wanasema wazungu ndio political tolerance, kwa maana ya kwamba Bwana Mtei ni chama fulani, mimi ni chama fulani, lakini kuna muda lazima tuvumiliane kwa sababu kila chama kina itikadi yake, falsafa yake, na kuna vitu kinaamini. Kuna vyama vya mrengo wa kushoto, kuna vyama vya mrengo wa kulia, kuna vyama vya kihafidhina, kuna vyama vya mrengo wa kati kushoto, kuna vyama vya mrengo wa kati kulia, kuna vyama vya wastani, kuna vyama vya kijamaa, kuna vyama vya kibepari moja kwa moja, kuna vyama vya kikomunisti, kuna vyama vingine vinajali wafanyakazi, kuna vyama vingine vinajali wakulima. Kuna mfano TLP kwa ajili ya maslahi ya wafanyakazi. Msingi wa tano ni wakulima na wafanyakazi kulijenga taifa la kijamaa. Lakini sasa hivi CCM si wakulima tu na wafanyakazi. CCM imeongeza engagement kwa wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wastani, imejumuisha makundi yote kwa pamoja kwa sababu dunia inabadilika. Kwa hiyo Rais Samia anataka kuwagusa watu wao. Na kitu kingine ambacho mimi kilinifurahisha kwa Mheshimiwa Rais, alisema atatenga zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya vijana wajasiriamali wadogo wadogo waweze kukopeshwa ili kuweza kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Hii inamaanisha kwamba mara baada ya ndani ya siku bilioni 200 ni pesa ndogo sana kwa serikali. TRA inakusanya zaidi ya trilioni 7 kwa mwezi. Mapato yameongezeka kwa 150% tangu mwaka 2023 baada ya kupata ahueni ya ugonjwa wa Uviko 19, kwa sababu kutoka 2020, 21 na 22 Tulikuwa tupo kwenye mtikisiko wa kiuchumi na mapato yalipungua kutokana na safari za kimataifa kushindwa kuja kutokana na janga la Uviko 19. Kwa hiyo serikali ina pesa za kutosha na inaweza ikawahudumia Watanzania, kwa sababu anasema John Locke, si kazi mojawapo kubwa ya serikali ni kuwahudumia wananchi wake ipasavyo, na wananchi wajibu wao ni kulipa kodi ili ile kodi yao inayolipwa itumike kwa ajili ya maendeleo. Na huo ndo msingi.
Sawa sawa. Andikia maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio. Endelea kufanya hivyo pia, mambo yaweze kuwa mazuri kweli kweli. Tunaye Lugete Lugete, mchambuzi wa masuala ya siasa, tukiangazia kampeni za uchaguzi mkuu zinavyoendelea katika maeneo kadhaa, tukiangazia pia yale ambayo yameahidiwa na Chama cha Mapinduzi na jinsi ambavyo kampeni zake zimeanza na ahadi ambazo wamekuwa wakizitoa kuelekea kwenye uchaguzi huo ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Ulizungumza kuhusiana na wananchi na Watanzania mbalimbali, mwitikio wao na utazamaji, Lugete, kwenye mikutano hii ambayo tumeishuhudia kwa siku hizi mbili tatu.
CCM imeendelea kuwa na watu wengi na vyama vingine. Chama ambacho kimeongoza kuwa na watu wengi kwenye kampeni ni Chama cha Mapinduzi, ikafuata Chauma. ACT wamerudi nyuma kidogo kwa sababu wako kwenye mkwamo wa mgombea wa urais. Wapo kwenye mkwamo wa kisheria, wa tafsiri ya kisheria. Tunasema wapo kwenye mkwamo wa tafsiri ya kisheria. Je, Luhaga Joelson Mpina atakuwa mgombea halali au kuna mambo hayako sawa? Kwa hiyo hili swala Mahakama Kuu imesema na tume baada ya siku 5 hivi watatoa majibu sahihi. Kwa hiyo sasa hivi ACT ni kama imeishiwa power kwa muda huu, inasubiria hukumu ya kisheria, tafsiri ya kisheria itasemaje kuhusu mgombea wao. Lakini Chauma, CCM na ACT na waona ndo wanajazajaza watu, na vyama vingine siku zote, sio mwaka huu tu, siku zote vyama shindani ndo vile ambavyo miaka yote. Ukirudi nyuma mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kilikuwa kiliongoza kuwa na watu wengi kwenye mikutano, wakafata Chadema, wakafata ACT Wazalendo. Ukirudi nyuma tena mwaka 2015 CCM iliongoza kuwa na watu wengi. Ukawa ambao chama main pale, main card ilikuwa ni Chadema, ambao viliungana vyama vinne, Chadema, CUF, NCCR na NLD waliongoza kuwa na watu, afu chama cha tatu kikawa ni ACT Wazalendo cha Mama Anna Mghwira. Kwa hiyo wamekuwa wakibadilishana. Hata ukirudi nyuma mwaka 2010 CCM ndio ilikuwa inaongoza kujaza watu wengi kwenye mikutano, wanafuata Chadema waliomsimamisha Wilbrod Slaa, afu ilikuwa inafuata CUF. Ukirudi 2005 CCM ilikuwa inaongoza kwenye mikutano yake kujaa watu, CUF ilikuwa ya pili, Chadema ilikuwa ya tatu. Kwa sababu
Nini siri ya hili ambalo CCM umelitaja kwamba mikutano yote wamekuwa kiongozi?
CCM wana factor nne. Kwanza ni chama kikongwe, lakini pili kinaungwa mkono na watu wengi sana wenye kwa karia tofauti tofauti, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara. Sababu nyingine ni CCM wana maandalizi makubwa, wana bajeti kubwa, lakini ya mwisho wana watu wa burudani wengi, wasanii, waigizaji, wachekeshaji na watu mbalimbali. Bwana Mtei, nikupe kitu kimoja. Unajua dunia nzima hawa watu maarufu wasanii kuchagua vyama vya siasa sio dhambi. Mwaka jana tuliona uchaguzi wa Marekani kati ya Donald J. Trump wa Republic na Kamala Harris wa Democratic. Kamala Harris alikuwa na wasanii mostly wa Black Americans, wa Marekani wenye asili ya Afrika. Donald J. Trump alikuwa na wasanii. Marekani Trump kuungwa mkono na wasanii sio dhambi, ni demokrasia. Ila Tanzania CCM kuungwa mkono na wasanii ni dhambi. Kamala Harris kuungwa mkono na wasanii na mabilionea sio dhambi. Ila hapa CCM kuungwa mkono na watu namna hiyo ni dhambi. 2015 mgombea wa Ukawa wa Chadema marehemu Edward Ngoyai Lowassa alikuwa na wasanii wengi na alikuwa akiwalipa vizuri, ndio maana walikuwa wakimfuata kwenye mikutano yake. Si dhambi. Kwa nadhani sisi tuna chuki ndani yetu za kisiasa, na ndio maana tunaona kila linalofanywa na CCM tunaliona kama haramu, ila likifanywa na sehemu zingine tunaliona kama halali. Hii jambo halikubaliki hata kidogo. Kwa wasanii na watu wengine mashuhuri ni sehemu ya misafara ya Chama cha Mapinduzi. Angalia msanii akiwa na show pale Mlimani City, katika wasanii wakubwa wa Big Five, sitaki kuwataja, unaambiwa kiingilio ni 100,000, lakini leo hii unaambiwa huyu msanii atakuwepo Kawe, utamuona bure.
Utashindwa kwenda. Kwa CCM ina mtandao mpana, lakini CCM ina diplomasia nzuri. Hivi vyama vingine vya upinzani hawana diplomasia nzuri, wamekuwa vijana wao wakiwatukana watu maarufu na wasanii. Unamtukana alafu baadaye atakuja kwenye mkutano wako. Wakati mwingine busara ni bora kuliko akili. Unaweza kuwa una akili sana lakini ukawa huna busara, ukaonekana wewe ni mtu wa ajabu kweli kweli. Na siku zote sisi tunaocheza mchezo wa chesi, ukionekana una hasira lazima utafungwa kwenye chesi. Watu watatumia hasira yako kukuendesha na kukutoa kwenye mchezo. Kwa hiyo hasira haitakiwi. Hata kama uko kwenye mstari hupaswi kuwa na hasira, kwa sababu watu watatumia hasira yako kukuendesha na kukutoa kwenye mstari. Kwa hiyo hasira siku zote haijawahi kusaidia. Ni lazima tuwe na emotional intelligence. Lakini CCM ina mtandao mpana.
Sawa sawa. Kwenye kampeni za Mheshimiwa Rais Samia mgombea wa CCM ameadresi siku 100 za ambayo atayafanya vipaumbele ndani ya siku 100.
Vipaumbele ndani ya siku 100.
Tutarajie ataahidi mambo mengine mengi zaidi makubwa kwa sababu bado anaendelea na kampeni.
Mambo mengine, unajua hizi kampeni kila mkoa kuna shida zake. Kwa hiyo ahadi aliyoitoa kwa Dar es Salaam specific, kwa sababu hata mkoa wa Dar es Salaam hajafungua. Ile kao ilikuwa ni kitaifa, hata Dar es Salaam kuna shida zake. Alivyoenda Gairo kuna watu waliambiwa hadi kule iko Mwanza, hata na Dodoma, kila mkoa una shida zake. Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Na kitu ambacho mimi nakiona ambacho Watanzania ni muhimu kufikiria kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mambo nayaona. Moja, Rais Samia ana uzoefu, sio mpya. Kwenye upande wa diplomasia, Rais Samia ninampa maksi 100, 100%. Hapo awali Tanzania yetu tulikuwa tuko chini kwa asilimia 40 kwa mujibu wa tafiti za Bunge la Umoja wa Ulaya, kwamba kutoka 2015 mpaka 2020 Tanzania tulishuka kwenye mstari wa kidiplomasia, mstari wa kijani, tulishuka kutoka asilimia 88 alizoziacha Mheshimiwa Kikwete mpaka asilimia 39 kwenda 40. Rais Samia amefufua matumaini ya kidiplomasia. Ameanzisha diplomasia na sehemu ambazo tulikuwa tumefungwa, tulikuwa hatutakiwi. Kwa tunamhitaji Rais Samia kwa sababu angalia, anajua marafiki wa Tanzania wa kweli, anajua siri za nchi, anashirikiana vyema na vyombo vya ulinzi na usalama, anashirikiana vyema na Wizara ya Mambo ya Nje kulinda diplomasia yetu, na sera yetu ya mambo ya nje imeboreshwa ili kusudi sisi hatukufungamana na upande wote. Sisi tunaamini nchi zinazogombana zikae chini, zipatane kwa maslahi mapana ya umma. Sisi hatutaki kuwa rafiki wa mtu fulani akiharibika. Mtei, nitakupa mfano Kenya. Kenya diplomasia yake inapitia magumu sana kuliko nchi yote hapa kwenye ukanda wetu, Kenya na Rwanda. Ni kwa sababu kuna sehemu wamejiweka. Kenya aliwahi kuwaalika wanamgambo wa RSF, Rapid Support Forces, kutoka Sudani ya Khartoum. Wale wakina Dagalo wakafanya nao mkutano. Serikali ya Sudani ikaamua kuondoa balozi wake. Kenya, Raila Odinga alishindwa kwenye uchaguzi wa kamisheni ya Umoja wa Afrika kwa sababu sera ya mambo ya nje ya Kenya haikubaliki. Kenya amefungua tawi Goma la ubalozi, anaitambua serikali ya waasi wa M23. Sera ya mambo ya nje ya Kenya imeifanya Kenya kwenye diplomasia ya kimataifa kuwa taifa ambalo haliaminiki. Sisi sera yetu ya mambo ya nje hatufungamani na upande wote, ila tunaamini kila mtu anaweza akawa rafiki yetu kutokana na maslahi fulani. Tunamhitaji Rais Samia kwa sababu atalinda sera yetu ya mambo ya nje. Tunamhitaji Rais Samia kwa sababu atalinda umoja na mshikamano wa kitaifa. Tunamhitaji Rais Samia kwa sababu atalinda misingi ya uzalendo, utaifa. Tunamhitaji Rais Samia kwa sababu atalinda fikra, falsafa na itikadi za muungano wetu ambao ndio udugu wetu. Tunamhitaji Rais Samia kwa sababu atalinda uchumi wetu. Leo tuna SGR itakwenda mpaka Burundi mpaka Kongo kuunganisha kitu kinaitwa ushoroba wa kati, yani Central Corridor. Ukiangalia pale bandarini, asilimia 70 ya mzigo wa pale bandari ya Dar es Salaam, pale bandari ya Dar es Salaam, asilimia 70 ya mzigo unaotua pale bandari ya Dar es Salaam unatoka Asia, nchi kama China, Japan. Ule mzigo unakwenda Kongo.
Kwa uchumi wetu wa sisi na Kongo ni nyonga ya taifa letu. Kwa lazima tulinde diplomasia yetu sisi na Kongo, kwa sababu Kongo wanafaidika na sisi tunafaidika. Kwa tunamhitaji Rais Samia kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kutuvusha hapa tulipo. Na dira ya maendeleo ya Tanzania 2025 mpaka 2050 ni Chama cha Mapinduzi pekee ambacho lazima tukipe dhamana kuweza kulinda dira ya maendeleo ya nchi.
Bwana Lugete, tunakushukuru sana. Tulikuwepo na Lugete Lugete, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwenye kampeni hususan za Chama cha Mapinduzi ambao walizindua Kawe, wakaenda Morogoro na sasa wapo Dodoma na maeneo mengine watakakoelekea. Umesikia kuhusiana na sera, hoja ambazo wamekuwa wakizipeleka kwa wananchi.